Life this week.
Na maombi yetu ni kwamba Mungu awe halisi kwenye maisha yako wiki hii,
That the presence of Almighty God, the power of Almighty God, the life of Jesus Christ would touch your heart, would strengthen your bodies, would bring joy to your soul,
na uwepo wa Mungu mweza yote, nguvu ya Mungu mweza yote, maisha ya Kristo Yesu uguse moyo wako, ikutie nguvu mwili wako, ilete raha katika moyo wako,
that any discouragement you may be facing
na kila kitu ambacho kinakuvunja moyo ambacho umekabiliana nacho kitavunjwa vunjwa.
would be broken off your hearts tonight. You know, the Bible says that a good word from a far land, a good word from a far country, a distant country,
Biblia inazungumza mema yanayotolewa kutoka kwa mtu ambaye anatokea mbali.
is like a drink of cool water to a thirsty soul.
Ni kama mtu ambaye anakunywa maji mwenye kiu hasa.
I pray tonight and throughout this week
Ninaomba usiku wa leo na kupitia wiki yote hii
that our lives will be poured out to you, that the gift
kwamba mioyo yetu, maisha yetu yamiminwe kwenu,
of God in us,
kwamba karama za Mungu ndani mwetu
that is by the Holy Spirit, would come forth out of our hearts, and it would bring refreshing to Africa.
ziwe kwa Roho Mtakatifu, vitoke katika mioyo yetu kuja kwenu, na akaleta uhai katika Afrika,
It would bring new life to Africa.
alete maisha mapya Afrika.
You know, we love the song. Maybe some of you don't know this song,
Kuna wimbo mmoja tunaopenda, inawezekana baadhi yenu hamujui wimbo huo,
but it's a famous Western song
lakini ni wimbo maarufu kule magharibi
by a band out of South Africa,
na vile vile kutoka Afrika ya Kusini,
and it's called Africa.
inaita Afrika.
And it says, I bless the rains down in Africa.
Anasema ninabariki mvua inashuka Afrika.
Africa can be a dry country in places. Africa can be dry at places. Sometimes it's very dry here.
Dry.
Yeah.
Afrika inaweza ikawa kavu, lakini mvua inapokuja inaleta maisha mapya.
And when the rains come, it brings new life. The rains bring new life.
Mvua inaleta maisha mapya.
It's good to see the new life here.
Tunaenda kuona maisha mazuri mapya,
But we're also seeing spiritual new life.
na vile vile tunaweza kuona maisha mapya ya kiroho.
The church in Africa is growing, is bringing forth new life.
Makanisa Afrika inakuwa, inaleta maisha mapya,
It's bringing forth the kingdom of God.
inaleta ufalme wa Mungu.
And God is growing your people and his kingdom in the land of Tanzania.
Mungu anawatukuza, anawainua watu wenu na ufalme wake na ardhi ya Tanzania.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, amen, amen.
Hallelujah. Amen. Amen. In Romans chapter 10,
Warumi sura ya 10
and we're going to look at verses 6 through 10.
tunaenda kuangalia mstari wa 6 mpaka wa 10, ninasoma.
You want to go ahead and read that?
Okay. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirio. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amen.
Amen.
So Paul is speaking about right standing with God or righteousness.
Paulo anazungumza habari ya kusimama na Mungu katika haki.
How we take hold of God and bring our life, have our lives come into right relationship with him.
Jinsi gani ambavyo tunamleta Mungu na kuyachukua maisha yetu kuwa sawasawa na Bwana.
And he says this type of righteousness,
Na anasema aina hii ya haki,
the righteousness of God, is not by Jesus dying over and over.
haki ya Mungu, sio kwamba Yesu alikufa na kufa na kufa na kufa,
He's not going to come down from heaven again.
hata rudi kutoka tena mbinguni tena ili kufa. Maana yake hawezi kuja tena kufa tena msalabani,
He's not going to die on the cross again. He's not going to be raised up again because he died once.
hawezi kufufuka tena, kwa sababu amekufa mara moja tu, amesulubiwa mara moja tu, amezikwa mara moja tu, na siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu,
He was crucified once. He was buried once. And on the third day, he rose from the dead. And he's seated at the right hand of God Almighty.
na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu,
Forever he prays.
na kwa sasa anaendelea kutuombea.
He has made a way for anyone, all people, to come to God because of his sacrifice.
Yeye ametengeneza njia kwa yeyote, watu wote, kwenda kwa Mungu kwa sababu ya kusulubiwa kwake.
That sacrifice has been completed.
Ile kusulubiwa ilishaisha.
Now we receive what's already been done.
Na sisi tunapokea katika kile tayari ambacho kimeshatendwa.
And Paul said that faith speaks this way.
Na Paulo anazungumzia imani katika njia hii.
It doesn't say who will come down from heaven,
Na anasema kwamba nani atashuka tena kutoka mbinguni ambaye atamfufua tena Yesu kutoka kwa wafu?
who will raise Christ from the dead again. But what does faith say?
Lakini anasema imani inazungumza nini?
That if you will believe